Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Klabu ya Simba imepanga kuwatema wachezaji 7 wa kigeni ndani ya klabu hiyo, na hii imeelezwa iko wazi bayana kabisa. Karibu kupitia Dream Online TV ni kufahamishe kwa kina kuhusiana na taarifa hizo, lakini pia uweze kufahamu kwa kina kuhusiana na hilo na ni kina nani nani na nani wanaachwa kati ya hao 7, mahesabu yamekaje, ripoti ya mwalimu Patrick Aussems na yenyewe pia imekaje akiwa mapumzikoni kule kwao Ubelgiji. Lakini taarifa zetu hizi zote mbalimbali zikiwa bado zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka Dream Online TV kusubscribe ndo nafasi yako ya kupata taarifa zote bila wasiwasi na bila kuhadisiwa. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, unakuwa unapokea taarifa zote hizi kwa kina zaidi. Big shout out kwa wote pia ambao tayari mmeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado pia karibu uweze kufanya hivyo, bado hujachelewa. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunakutana hivyo pia tunapeana taarifa zingine mbalimbali huko headlines na ufafanuzi wa taarifa zingine zote mbalimbali. Wachezaji wanatajwa ni kiungo Haruna Fadhili Kizima na Niyonzima, mzee wa mtoto wa Kisenyi huyu, lakini mwingine ni James Kotei raia wa Ghana, ambako kumekuwa na gumzo kuhusiana na kuachwa kwake. Baadhi ya mitandao ya kijamii na baadhi ya wachangiaji katika mitandao ya kijamii ama kurasa za mitandao ya kijamii wamekuwa wakikanusha kuhusiana na hili kwamba hawatamani kuona James Kotei akiondolewa katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Juuko Murshid na Emmanuel Ano Lioko wote wa Uganda hawa wametajwa kuweza kuachwa, ikiwa ni pamoja na Emmanuel Ano Lioko akigomea mkataba huku akidai kwamba huenda akatua kunako klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini na kwingine mbalimbali. Lakini Juuko Murshid bado hajafahamu atakwenda wapi. Kumbukwe kuwa wachezaji hao wote mikataba ya klabu ya Simba imeisha, hivyo wako huru kwenda popote pale kuanzia sasa. Lakini taarifa zimeelezwa kuwa wengine ambao pamoja na ikiwa ni panga la Aussems linawapitia ni Nicolas Gyan raia wa Ghana, mabeki ni Asante Kwasi ambaye mkataba wake na klabu ya Simba utaisha Disemba 2019, pamoja na Zana Coulibaly ambao mikataba yao inavunjwa ndani ya klabu, itavunjwa ndani ya klabu hiyo, huku akitajwa kwamba huenda tusiwaone tena kunako msimu ujao wa 2019 2020, huku Simba wakiwa wanasajili baadhi ya wachezaji nyota wa klabu zingine hapa nchini, lakini pia kunako klabu za nje, nazungumzia wa kimataifa, akiwemo mchezaji wa Brazil ambaye tayari amesha sign pale Simba Sports Club miaka miwili, mchezaji kutoka Sudan Kennedy Juma kutoka Tanzania hapa tayari ameshakwisha kusign beki huyu, lakini wengine mbalimbali. Inasemekana wachezaji pekee wenye uhakika kubaki ni mshambuliaji Meddie Kagere, kiungo Clatous Chota Chama na beki Pascal Serge, wao ambao tayari hawa huenda wakabaki kwenye wachezaji ambao ni wa kigeni waliosajiliwa kwa kipindi hichi ambacho ni cha karibuni. Inazungumzia wakati ambao si mrefu sana kutokea sasa, na wenyewe pia watatajwa wale ambao wataondoka, lakini ambao watabaki pia Meddie Kagere tayari huyu hakika upo na amesha saini mkataba, lakini Pascal Serge wao bado na mwenzake Clatous Chota Chama bado hatujaona lile gurudumu la saa 7 likiwataja kwenye kurasa wa Instagram pamoja na Twitter kwa kupitia Simba Tanzania. Tunasubiri pale kuona je, Clatous Chama atatajwa ama Pascal Serge wao watatajwa, na huenda kama wataachwa basi unafikiri mchezaji gani kati ya hawa 7 nilokutajia endapo akiondolewa katika klabu ya Simba ama ataachwa, basi itakuwa wana wakati mgumu kunako kuelekea msimu ujao 2019 2020, ikiwa ligi ya mabingwa pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Tunasubiri pia kuona ni kina nani hao, na endapo kama wataachwa basi unafikiri kutakuwa na pengo kubwa kunako msimu huo kwenye klabu bingwa pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Mimi ni Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV. Kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.